Vyote kutoka ile kubwa ya Kenya Kwanza mpaka ile ndogo pale wako katika ile liaison committee. Kwa hivyo wao wenyewe watapiga kura waseme tunatuma nani kule. Kwa hivyo tumepatia hata hivi vyama ndogo nafasi ya kupiga kura ni nani wangetaka kutuma kule.
Ni semi za seneta wa Kiambu Karungo wa Thang'wa kuhusu mswada wa uratibu wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC wa mwaka 2022 uliofikia bunge hiyo mwezi jana baada ya kupitishwa na bunge la kitaifa.
Honorable Senators, the results of the vote on the Independent Electoral and Boundaries Commission Amendment Bill, National Assembly Bills number 49 of 2022 is as follows. The ayes, 28. The nays, 7. Abstentions, 0. The ayes have it.
Katika azma ya kujaza mapengo katika tume hiyo, maseneta wamelainisha mwendo wa kuwateua makamishna wapya kwa kukubaliana kutoa nafasi moja kwa tume ya huduma kwa umma na kamiti ya vyama vya kisiasa katika jopo kazi itakayojukumika kuwapiga msasa watakaotamani nafasi ya kamishna mbali na mwenyekiti wa IEBC.
Ama shirika hili la umma ni shirika ambalo linachaguliwa na rais, na kitu ni kwamba atakuwa na uwezo nalo. Hatusemi kwamba yeye ni atatumia, hapana, wala hatusemi kwamba anaweza kutumia vibaya, hapana. Tunasema tu yeye leo anaweza kuwa mzuri akaitumia ile sheria vizuri. Je,
Which is okay. But it is also important for us to balance both sides of the aisle. And one of the things this committee did is amendment to political parties, which we took care of both sides.
Sisi hatuna shida na wanasheria, Bwana Spika, kwa sababu wao ndio wanatutetea wakati tuko na shida katika Jamhuri ya Kenya, lakini wazingatie Wakenya wengine ambao si wanasheria.
Fanya kitu ambacho hakijaifanyika nchini Kenya, na tunaangalia uchaguzi ujao wenye wale watu ambao watasimama wapate, tumewatengenezea nafasi na njia mwafaka ya kupitia hapo, ndio wasipitie ile shida tumepitia.
Maseneta walishiriki mjadala wa siku nzima katika kikao maalum kilichotangazwa na spika wa bunge hilo Amason Kingi.
People have mentioned here that when you make laws, sometimes you make laws thinking that you are on the better side of the divide and therefore you will always be there. But Mr. Speaker, things change.
We want to get a commission that is acceptable, a commission that is competent, a commission that will unite this country, and not a commission that is going to divide us along party or tribal line. This country needs to move on, and we can only guide this country and move on if we make a good law for posterity.
Mswada huo ulipata kibali katika bunge la kitaifa na baada ya kupokea muhuri wa seneti unasubiri sahihi ya rais. Katika jopo hilo, tume ya huduma za bunge itateua mmoja sawa na tume ya huduma kwa umma na shirika la wanasheria LSK, huko baraza la dini na kamiti ya vyama vya kisiasa ikiwateua wawili watakaopiga msasa makamishna watarajiwa.
Senators, I put the question. I put the question that the committee do report to the House its consideration of the Independent Electoral and Boundaries Commission Amendment Bill 2022, National Assembly Bills number 49, 2022, and its approval thereof without amendments. As many as of that opinion say aye. As many as of the contrary opinion say nay. The ayes have it.
Ukiachia mtu mmoja mamlaka moja, atateua watu ambao wataegemea pande moja. Tukaona ni vizuri tulete watu wengi kwenye meza ndio tujadiliane, ndio hii mambo ambayo ilifanyika na hii uchaguzi wa 2022 isije ikakaribia kufanyika 2027.
Aidha, ni hatua itakayokuwa mwongozo katika uchaguzi ujao, rais akiwa na kipindi cha siku 7 kabla ya kutangaza rasmi uwazi katika afisi ya mwenyekiti wa tume hiyo ya uchaguzi ambayo kwa sasa haina kamishna yeyote ofisini. Emmanuel Kutosi, Runinga Ebru.